Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Wakati jeshi la polisi mkoani Arusha likimshikilia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Magreth Male, mkazi wa kijiji cha Makuyuni wilayani Monduli mkoani Arusha, kwa tuhuma za kumpiga na kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu kizito kichwani. Hatimaye mume wake amezikwa katika kijiji hicho cha Makuyuni, huku familia pamoja na viongozi mbalimbali wakiliomba jeshi la polisi kufuatilia kwa ukaribu ili kuweza kubaini chanzo kilichosababisha kifo chake. Taarifa za awali zilizotolewa na ndugu wa marehemu zinadai kwamba mke wa marehemu kwa mara kadhaa amekuwa akimpiga mume wake na kumsababishia majeraha kwenye mwili wake.
Kifo chake kimesababishwa na majeraha katika kichwa chake yaliyosababishwa na kipigo ambacho alipigwa na mkewe. Ya kwanza alimchoma mumewe kisu mgongoni, kitendo ambacho kilisababishia pia kuvuja damu sana. Mara ya pili alipata kipigo akapata ngeu kwenye uso, kwenye paji la uso. Mara ya tatu ndivyo alimpiga kwenye kichwa kisha ikamsababishia kifo. Nimepata taarifa tu kwamba amepigwa na mkewe, wamempeleka hospitali Mount Meru na amelazwa katika hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu.
Huyu aliyefariki ni mdogo wangu anayenifuata, na kilichopelekea kifo chake ni shambulio la kupigwa kwenye kichwa na kitu kizito kiasi cha kupasuka mshipa wa kichwa na kupelekea mauti yake. Inasemekana kwamba walikuwa tu na ugomvi kidogo, lakini aliporudi nyumbani na kugonga mlango ili mwanamke wake amfungulie, mke akatoka na gongo akampiga nalo kichwani, gongo la kwanza, akampiga nalo kichwani mara ya pili, na hatimaye akampiga tena mguu. Ambacho labda naweza kusema kwamba tunakiomba ni serikali tu ichukue hatua, kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea kwa wengi, mke kuuliwa na mume, na hii imekuwa ni mke kumuua mume na kusababisha watoto wake kuitwa yatima kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo serikali iweze kuchukua hatua ili kudhibiti matatizo kama haya kwenye familia pia.
Mume wake, yani marehemu alirudi saa 2 nyumbani kwake, akawa anagonga mlango ufunguliwe, mwanamke akawa hataki mlango ufunguliwe. Inavyosadikika kule ndani kulikuwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo katika harakati za kusukuma mlango akapasua kioo kimoja, yule mwanamke akafungua mlango akaweza kumshika, na wale vijana wengine wakawa hatujui mazingira waliotokea, maana katika hiyo story tunachoambiwa ni kwamba vijana walitokea tu na kumshambulia, wakamkamata na kuanza kumpiga. Mara kadhaa wamekuwa wakigombana wanapatana, wakigombana wanapatana. Kwa hiyo imekuwa sisi kama familia tunaliachia kwa sababu mambo ya kawaida katika familia hayo. Kwa hiyo sasa hili la mwisho ndo limezidi kupelekea mpaka umauti wa Godfrey.
Tulikuwa tukishirikiana kwa mambo mengi, tulikuwa tukiishi kama ndugu. Tulipigiwa simu muda wa saa 2 tukaambiwa kwamba Godfrey amepigwa, ameumizwa, yuko hospitali. Tukaondoka kwenda kumuona, tukamkuta kwenye hali mbaya. Tukafanya utaratibu, tukachukua ambulance ya hospitali tukampeleka hadi Mount Meru. Kesho yake baada ya kufuatilia na kuweza kujua kwamba tatizo ni nini, alikuwa anagombana na mke wake na mke wake alimpiga. Tulikuta hiyo silaha ambayo ilikuwa inatumika kumpiga na damu ilikuwa imemwagika nyingi. Basi baada ya maelezo tulisikia pia kuna watu walikuwepo walikuwa wanashirikiana na huyo mwanamke, japo hatujawaona kwa sababu tulijaribu kufanya kama jirani jitihada za kuweza kuwapata, lakini walikimbia. Kwa ni mara kwa mara wanakuwa wana ugomvi, na hata wakati wanagombana majirani wao hawakuweza kufika eneo la tukio ila walifika baada ya kusikia kwamba mtoto anasema kwamba mama anamuua baba. Kwa hiyo ndio wakaona, waliposikia mtoto anasema kwamba mama wamemuua baba, ndio majirani wakaja wakamkuta huyo ndugu yetu yuko chini ameanguka, damu anavuja damu. Sheria ifuate mkondo, serikali iweze kuona kwamba haki inapatikana, kwa sababu inaonekana kama vile kuna ni makusudi yamefanyika, na ni mara kwa mara yule rafiki yetu ndugu yetu amekuwa na alama nyingi, sio mara ya kwanza ameumizwa, amekuwa ni tabia yake mwanamke, alikuwa ni tabia yake nafikiri ya kumpiga na kumuumiza. Kwa hiyo ni kama mazoea. Kwa hiyo serikali, sheria ifuate mkondo wake. Jeshi la polisi tunajua lipo na tunaliamini, tunahakika kwamba utaratibu na sheria itafuatwa.
Hiyo tarehe 23 nilipata habari kwamba amepigwa. Fuatilia kituo cha polisi, nikaambiwa kweli amevamiwa kwake jioni muda wa saa 2. Askari wakajaribu kufuatilia, hawajapata wahalifu. Yule walimchukua yeye na kupeleka kwenye kituo cha afya cha Makuyuni, lakini baadaye ikaonekana kwamba hawezi kupelekwa kwenye hospitali zingine. Tuliendelea kufuatilia kwamba waliohusika na matukio haya bila kuwa na mafanikio, sababu bado hatujapata. Tarehe 20, siku hiyo mchana tarehe 23 tulifanikiwa kumkamata mke wake na kuhojiwa. Yeye anasema kwamba alihusika yeye mwenyewe, lakini kwa mazingira yale bado sisi tunaendelea kuchunguza kwamba labda kama kuna watu wengine ambao ameshirikiana naye kufanya haya matukio. Nilipomuuliza mkuu wa kituo, ameniambia bwana huyu alikuwa amepigwa, ameumizwa sana, pigwa kichwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukijaribu kuangalia inaweza ikawa ni damu imevuja kwenye ubongo wake. Lakini pia tulipata habari kwamba mguu alivunjwa. Tuko kwenye uchunguzi. Tuko kwenye uchunguzi, tunaendelea kufuatilia.